Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Usinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Mjadala wetu wa leo unahusu baadhi ya watu ambao wanaachana, hususan wanaume bwana.
Mm.
Unakuta kuna baadhi ya watu wakiachana, unakuta mwanaume anamnyang'anya vitu mke wake ambaye kaachana naye. Yaani unakuta labda kuna vitu vingine kachuma naye, lakini anamnyang'anya kwamba aondoke tu kama alivyokuja, kama alivyokuja, asibebe chochote.
Mm. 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 Kama alivyokuja. Mm.
Yaani kuna wengine wanakataza mpaka hata kubeba vyombo wanazuia.
Mm.
Yaani kuna wanaume wanakataza mpaka bakuli.
Kijiko.
Anasema aache.
Mm.
Sasa hii inakuwa kiukweli kabisa sio tabia nzuri.
Eh, so tabia nzuri na tunaweza pia tukaita ni ushamba. Tunaweza tukaita pia ni ushamba kwa sababu mnapokuwa mmekuwa pamoja kimahusiano, inamaanisha pale kuna mkataba mmefunga. Umeona eh? Ni mkataba. Kuwa pamoja, uwe mmeoana au mjaoana, ule ni mkataba. Ehe, mmekubaliana nyote wawili kwamba sisi tuishi pamoja au tuwe pamoja. Umeshaona eh? Kwa hiyo huu mtindo wa kumnyang'anya mwenza wako vitu ambavyo umemnunulia au vitu ambavyo mmechuma pamoja si mtindo mzuri na si ustaarabu na pia si ubinadamu. Umeona eh? Ipo pia kwa wanawake. Wapo baadhi ya wanaume ambao wanawake wana uwezo, wanachukuliwa na wanawake, wanakaa pale, wakiachana yule anaondoka kama alivyokuja. Umeona eh? Ili swala sio zuri kwa sababu yule mtu ambaye ulikuwa unaishi naye mwenza wako amekupa muda. Kuna muda wake ametumia pale. Pengine umemchukua mmeishi labda miaka 3, 4, 5. Ametumia muda wako. Pengine asingekuwa na wewe angetafuta chanzo chake cha mapato angefanya mambo yake.
Ungefanya mambo yako.
Umeona bwana? Lakini ameamua kuwa na wewe mkaishi pamoja. Kwa hiyo maana mtakapoachana sasa mkae chini mkalculate. Umeona eh? Pige hesabu bwana. Sawa, mimi unaniachaje? Umeona bwana? Sawa tu, riski imekwisha. Si ndio? Sawa, riski imekwisha. Sawa, unaniachaje? Ah bwana, utachukua hiki, utachukua hiki, utachukua hiki, mimi niachie hiki.
Ni kweli, kwa sababu mara nyingi utasikia mwanaume anasema wewe ulikuwa kazi yako tu ni kufuafua hapa nyumbani, ulikuwa huna ishi yoyote.
Kupika.
Kupika. Lakini kiukweli kwamba mwanamke ana kazi nyingi sana.
Mm.
Ana kazi nyingi sana kwa sababu sawa kupika, lakini ulikuwa unarudi unakuta chakula.
Mm.
Kuna ushauri pia alikuwa anakupa kuhusu biashara zako na kuhusu kazi yako.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anakupa sapoti kubwa tu, lakini sasa hivi wewe uioni unachomfanya wewe aondoke tu.
Na pengine pia mafanikio yako yametokana na nyota yake.
Yametokana na nyota yake vile vile. Inawezekana nyota yake ndio iko juu kuliko hata. Na kuna wengine wakishaachanaga na wake zao,
Wanakuwa bankrupt.
yaani maisha yanabadilika kabisa. Yaani na kwa vurugu.
Mm.
Yaani huwezi kuamini kama ni yeye. Yaani muonekano wake unapotea.
Mm.
Kazini unakuta mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo.
Mm.
Ile ndio naita kutembelea kwa nyota ya mtu.
Mm.
Na maana hata wanasingizia kwamba
Wanasingizia kurogwa.
Ni kweli.
yule mwanamke alivyoondoka amenichezea. Mbona alivyoondoka tu mambo yangu yameenda ndivyo sivyo, mwanamke mchawi sana. Kumbe muda mwingine yule mwanamke sio mchawi.
Mm. Mm.
Nyota yake ilikuwa kali.
Kali.
Na sonono.
Tena kaondoka pale hata kijiko hujampa.
Kwa sababu mwingine anakuwa anasikitika, wewe unapata wewe sasa lazima upate kama unapata kama laana.
Sonono ile anasononeka. Mm.
Kwa sababu wewe unapomwacha vile mwenzio, anakuwa sasa yeye ana maumivu, anafikiria da, ule muda wote niliopoteza mimi kukaa pale, ningefanya jambo langu, ningefanya jambo fulani hivi, maisha yangu yangeendelea.
Mm.
Lakini sasa kwamba yani aanze tena moja. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa nalalamika, najisikitika, wewe kule hutofanikiwa. Ndio mwisho wa picha wewe una masuala yako yanafanya nini? Yanaharibika. Ndio vile kwamba mara kazini unafukuzwa, yani inakuwa vurugu vurugu. Mwisho wa picha ndio kama hivyo unavyosema nimelogwa, kumbe sio kulogwa, ile ni radhi ya mke au mume.
Na radhi ya mke ipo na nimeshaona mimi watu wengi wanawapata. Kweli kabisa.
Yupo jamaa mmoja hivi alikuwa na mwanamke wake, alafu mwanamke alikuwa mpole sana, hana matatizo. Basi akawa anaishi naye, wakabahatika kupata mali, walipata nyumba na nini nini, walikuwa wanafanya biashara, duka nini. Likaendelea lile duka likawa kubwa, likawa maarufu pale, wakawa wanafanya maendeleo mengine makubwa tu, umeshaona? Yule mwanaume akapata mwanamke mwingine. Umeona bwana? Akaanza kumnyanyasa huyu mkewe.
Mkewe wa nyumbani.
Kamnyanyasa, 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 kamnyanyasa. Yule mwanamke akaona, ah, kani kitu gani mimi? Ngoja niondoke, geta talaka yangu.
Nikuache
Naye akampa talaka yake, akamwacha kwa vishindo na nini, unajua vile vishindo. Vishindo, matusi, manini.
kapata mpya tena.
Kaika mwingine yule mdogo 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 akafili sikili mbali.
Yo.
Alafu nikwambie bwana, wengine kwamba inatokea kwamba labda kama ni mwanamume, labda mwanamke ndio alompa sapoti kubwa mpaka hata kupata ajira, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa atakapopata ajira, atapokaa kama unavyosema, akishapata kama ndo kapata labda mwanamke wa nje, basi anaanza kumdharau yule mwanamke wake ndani.
Mm.
Sasa wewe lazima itakuwa inakuuma bwana, utabidi usemeje bwana, kama vipi, naona bora nipe talaka yangu, naona mimi hapo riziki imeisha.
Mm. Mm.
Sasa yeye atakuja kuchukulia lile jambo atakuacha, wewe si ndio unadai talaka, sikupi chochote, uondoke hata na kijiko hapo.
Mm. Mm.
Sasa ndo haya sasa utaondoka pale unasoneka kwanza. Sio kwamba lengo lako uondoke, ila kutokana na unyanyasaji wake ukaona kwamba bora nikapumzike.
Mm.
Sasa sawa, ndio tunaachana, mimi nimeamua niondoke, basi nipe angalau kitu kidogo na mimi nikaanzie lakini mwanamume pale utakuta anakataa katukata.
Maisha. Mm.
Na muda mwingine na watoto wanaondoka nao.
Sasa pale ndo pale mwanamke anaondoka kule, anakuwa na hasira, anakuwa yani anakuwa na majonzi.
Mm.
Kwa ile majonzi yanakuchukulia wewe sasa mwanamume kufanya nini? Kuathirika. Mwisho wake unakuwa haufanikiwi sasa.
Radhi ya mke.
Ndo unasema kwamba oh, kaniloga fanyaje?
Mm.
Kumbe sio kulogwa.
Sababu hasa ni nini ya hawa watu ambao wanawaacha wanawake au wanaachana alafu wananyang'anyana vitu? Sababu kubwa hasa ni nini?
Sababu zipo nyingi.
Mm.
Sababu zipo nyingi kwa sababu kila mtu anamwacha mtu wake kwa sababu yake anayoijua yeye.
Mm.
Ehe. Wewe unaweza ukawa unajua sababu nyingi, lakini yule ambaye amemwacha mtu wake yeye mwenyewe ndo anajua kwa nini ameachana naye.
Mm. Kiundani kabisa.
Yaani kiundani, unajua kuna mtu anaweza kukuhadisia mimi nimeachana na mtu fulani kwa ajili ya 1 2 3.
Mm. Mm.
Lakini pia asikuelezee undani.
Mm. Mm.
Yaani kila mtu kwamba ukweli wa maisha yake anaujua yeye mwenyewe nafsi yake.
Mwenyewe.
Kuna vitu ambavyo anaweza kuhadisia na kuna vitu hawezi kuhadisia.
Mm. Kuhadithia.
Kwa hiyo ile inakuwa ni kitu chake yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa sawa, ni kweli kama hivyo, kila mtu anajua mwenyewe sababu ya kuachana. Sasa yani kwa nini sasa kwamba wewe sababu ya kuachana unajua wewe mwenyewe? Kwa nini sasa ifikie hatua kwamba hata zile mali mlizotafuta wote umnyime mwenzio? Ndio hapo sasa tujue ni nini kwanza.
Mm. Kwa sababu tumeambiwa tunapoachana tuachane kwa wema.
Kwa wema.
Hamna kuachanaga kwa wema bwana.
Mm.
Hilo neno hata silielewaje. Hamna watu wanaoachana kwa wema.
Eh.
Hivi ngoja kwanza. Yaani wema wa vipi?
Yaani peaceful. Kwa amani kabisa kwamba bana
Vipi?
Bwana tumeshachokana
riski maisha fresh poa, haina noma mwanangu, basi fresh. Chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki.
Tumetafuta riziki yetu, chukua hiki.
Poa, kila mmoja akaanze nini maisha yake.
Maisha yaendelee.
Ah, sawa.
Eh.
Kuachana kwa wema, si ndio?
Eh.
Wema unakuwa wote wa watu wawili au wema anakuwa nao mtu mmoja pale?
Inatakiwa nyote wawili mwachane kwa wema.
Yaani ni kitu ambacho mmeshakidiskasi nyinyi wenyewe au inakuwaje yani?
Eh. Kidini, ngoja niwape kidini kidogo. Kidini. Unapomwacha mwanamke unatakiwa uishi naye ndani. Kuna muda, sijui ni siku 30, sio 40, miezi mitatu eh.
Eda, miezi mitatu.
Inatakiwa uishi naye ndani, kitanda kimoja mlale, anakupikia, anakufanyia shughuli zote. Nini hekima ya Mungu pale? Hekima
Yaani kwamba
Yaani pale kwamba kwa mfano kama kuna kitu ambacho mlikuwa mmekwaruzana, siwezekana kukimaliza mkimaliza.
itaisha.
Na ukiona mpaka miezi mitatu imeisha, huyu anavaa, huyu ana jeans, huyu analala na nini na dress, ujue hamna kitu.
Eh, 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 eh. Kwa sasa ndo hapo unaambiwa mwachane kwa wema.
Sasa ndo miezi mitatu imeshaisha sasa, hamna kilichoendelea.
Bado jifu.
Wema sasa hapa ndo nakujaje?
ndio hapo unapokuja wema sasa kwamba bwana ukweli bwana mimi na wewe kutokana na tatizo letu fulani hivi labda ale nane.
Mm.
Yaani labda tuna tatizo fulani kwamba maisha, nimeona maisha yetu hayaendi. Kwa hiyo kama vipi bwana wewe tafuta huko na mimi tafuta. Labda kama vile tunavyosema nyota zetu haziendani. Kwa hiyo bora mimi Nianze nitafute mwenye nyota inaendana na mimi, na wewe utafute nyota inaendana.
Mm.
Basi pale mnaachana kwa wema, lakini mkiachana kwa mabifu basi ndo wema hautokuwepo.
Eh.
Hivi hamna kuachanaga kwa wema.
Mm.
Yaani hilo neno mimi siliamini. Sijui kama lishakuwa watu wameachana kwa wema. Kwa sababu kitendo cha kumtamkia mwenzako kwamba nyota zetu haziendani, tayari ushamfanya mwenzako nyota yake yeye mbaya.
Mm. Alafu yani kibinadamu mkiona mnaenda kuachana ujue bifu.
Sasa subiri bwana.
Eh.
Kuachana kwa wema pia ipo. Kwa sababu gani nikwambieni?
Eh.
Inawezekana kwamba unajua wazazi pia wanachangia kwa watu nani waenza wao kuachana.
Eh.
Mnajua hivyo?
Mm.
Kwamba labda mzazi wa mwanamume hamtaki yule mwanamke, mnalijua hivyo?
Mm.
Kwa hiyo nyenyewe kama bado mnapendana afu mnataka kwamba yule kwamba mimi kweli bado nakupenda, lakini mamangu ndo kashaamua hivyo, naogopa radhi ya mama. Kwa pale mnaachana kwa wema.
Hii kuachana kwa wema kuna siku itabidi tuidiskasi kwanza, kwa leo tuiache.
Hiyo imo. Hiyo imo, mnaachana kwa wema hiyo.
Hii kuachana kwa wema na sa kwa wema, hili neno hili tutakuja kulijadili siku nyingine.
Eh. Tuke ila nimalizia hapo kwenye kuachana kwa wema.
Ehe.
Tukimalizia hapo kwenye kuachana kwa wema, ina maana mtakapoachana kwa wema basi hamtanyang'anyana vitu.
Sababu yani na ndio maana nikakwambia, umesikia bwana?
Na ukija kulitilia yani umesikia hapo?
Na ndio maana nikakwambia kwamba yani wazazi kama wamechangia wazazi kuachana hivi, yani amnyang'anyani vitu, amnyang'anyani vitu.
Eh. Eh.
Mimi nishaiona hii, ndio maana naongea.
Eh. Mm.
Kwa sababu nishaona mtu kwamba mzazi wa mwanamume ndio alikuwa mtaki mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo pale kilichobidi yule mwanamume amridhishe nani mama yake, na yule mwanamke akasema sawa, madhali nani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mwanamume akaamua bwana, hapa tumetafuta wote. Kwa hiyo hapa kilichojiri tugawane, wakagawana kama kawaida, maisha yakaendelea, kwa sababu wameachana kwa wema.
Sema mwanaume huyo alikosea.
Sasa fanyeje sasa?
Ndoa haiachanishi na mtu, ndoa inaachanishwa na wale wawili wenyewe. Yaani wakiamua tu kuachana, sio kwa sababu ya mtu mwingine. Yaani ndoa haiachanishi na mtu mwingine yoyote. Hata baba akisema nitakuachia radhi mwache mwanamke, haikupati.
Haikupati.
Eh.
Hata mama, japo mama ndo kila kitu, lakini pia haruhusiwi kumwachanisha mtu, yaani mwanae kwenye ndoa.
Eh. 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 Eh.
Hata yale maneno tu ya kusema labda mtoto anaweza akakufikishia mama, bwana mume wangu mimi kanikera kutokana na 1 2 3. We mama, omba talaka yako.
Mm. Mm.
Hairuhusiwe, mwache.
Hairuhusiwi.
Ye mwenyewe akimfika shingoni atafuta pa kwenda.
Sawa, ndio hairuhusiwi, lakini sasa hiyo si unajua binadamu wanaamua wao tu, yaani hofu ya Mungu wao wagawana.
Mm.
Hawana.
Yaani watakapokuwa watavoliamua wao ndio wanaliamua, kumbuke ya mbele wao wanachokiona wao kwa muda ule ndio wanachokifanya. Umeona? Kwa hiyo sasa wale wakaamua kwamba tuachane, lakini kwa wema na vitu tugawane, ndio wakagawana vizuri. Lakini sasa wangeachana kwa mabifu hao, sidhani kama wangegawana vitu sana.
Mm.
Wanawake wengi sana wanadhalilika kwa kuachwa, alafu wananyang'anywa vitu.
Wanaanza moja.
Wanaanza moja. Imezoeleka kwamba mwanamke na mwanaume akishaachana atakuwa tu mwanamke ndo aondoke.
Mm.
Sijui kwa sababu gani. Hata kama walikuwa wameanza maisha wakiwa wanalala kwenye mkeka, lakini wakishaachana atakuwa mwanamke ndo aondoke.
Mm. Mm.
Yaani huwezi kukuta mwanaume ndo anaondoka, na ukiona mwanaume ndo anaondoka uje kaamua mwenyewe.
Mm.
Yaani yeye mwenyewe tu ndo aseme bwana. Na ukiona hivyo mwanaume anaondoka na anakuachia nyumba na watoto, bado anakutaka.
Mm. Eh.
Bado anakutaka. Kwa hiyo anakuacha kwanza, labda utajifikiria. Lakini kirahisi rahisi tu mwanaume aache nyumba, ati aondoke, achukue begi aweke nguo, hiyo haipo hiyo.
Mm. Eh.
Yaani wanaume ndo wanatuachaga sisi kwa
Eh.
Yaani sisi ndo tunaacha, tunafukuzwa.
kutuondoa tu katika reli.
Muda mwingine unaondoka na kibegi chako, muda mwingine hata begi huna.
Eh.
Unashangazikaja tu, unaweka nguo zako, maskini ya Mungu, hata pa kwenda muda mwingine huna.
Mm.
Hujui hata uende wapi. Tena muda mwingine usiku.
Sasa kwa mfano labda mumeo kakufumania.
Kanifumania.
Mm.
Kanifumania vipi? Kufumania kupo kwa aina nyingi.
Kakufumania na mwanamume mwingine.
Kanifumania mwana mwingine.
Mm.
Tunaongea.
Subiri kwambie bwana.
Na kwani kunifumania kwangu na kunyang'anywa vitu kunahusiana nini?
Si ndio ya hasira?
Hasira ya nini?
Kwamba yaani unanichiti sasa nenda kwa mwanaume wako uondoke hata na kijiko, hata toothpick uondoke nayo, nenda kwa mwanaume wako.
Hamna, wewe uka yako tu. Unaweza ukamfumania mwanaume?
Lakini kweli bwana unachokiongea.
Eh.
Hamna.
Kwa sababu subiri nikwambie nani Asnati. Inatia machungu kwamba kumbe mimi na unalalia kitanda changu, mimi napata tabu, kumbe kuna mwingine unaweza kwenda kuvichukua vitu kule ukavitumia, basi kachukua huko huko.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo ni sawa kabisa.
Sasa Danasra, huyo mwanaume wa hivyo hapo ulishamfumania karibuni hata mara 5.
Mm.
Mwingine hujamfumania.
Hamna.
Wanaume, yani mwanaume akishakufumania wewe, achana na kumfumania ile live, hata message tu akikuta kwenye simu yako utajuta, lakini yeye hata mara sita unamsamehe.
No, sasa ushasema mwanamume nani Asnati?
Ndio wanaume walivyo. Sasa na yeye sasa umfukuze. Na yeye asichukue hata kijiko.
Ushasema mwana umesikia?
Tena ikiwezekana naye mwambie hata suruali usibebe.
Asnati, ndio maana ukaambiwa mwanamume yeye anakaruhusiwa kuoa. Labda kwa hiyo utakapomfumania pale ataweka neno kwamba mke wangu watu tu wamewahi kuwaishia hili jambo.
Mm.
Mimi wala yule sijakuwa naye tayari, ndio kwanza niko namwandaa nataka nimuoe. Kwa hiyo
Wa kwanza ulifumaniwa, wa pili na watatu, na wa ngapi wewe?
sasa si ndio hivyo na wao wanne, si ndio sheria jamani ya ndoa jamani.
Eh.
Yule wa kwanza alikufumania atakumuoa, yule wa pili atakumuoa, na wewe unatakataka tu.
Eh. Mimi kuna system moja ya jamii ya watu naipenda sana. Kuna system ya ndugu zetu wa Wapemba. Umeona? Hawa Mpemba ukitaka kumuoa, kwanza masharti yake umnunulie mwanamke kitanda. Umeona? Ina maana kile ukimnunulia chake.
Safi.
Sawa? Utamnunulia kabati. Umeona bwana? Kile ile kabati utakomnunulia ile la kwake yeye lile.
Na kwake yeye alikuhusu. Wewe nguo weka, ukimaliza unatoa.
Ehe. Weka nguo si nini lakini la kwake. Umeshaona? Utamnunulia na vitu vingine vya ndani, inategemea na vitu ambavyo utaambiwa, lakini mara nyingi vitu vya ndani umnunulie. Mtakapoachana anachukua vitu vyake anaondoka navyo.
Safi.
Mm.
Yaani hao ndio wamejua wamecheza mchezo mzuri.
Kwa hiyo humnyang'anyi vitu.
Mnyang'anye, na maana ile ni mali yake mwenyewe.
Mali yake.
Kwa hiyo kama kulala chini kalale mwenyewe.
Weka yale mwenyewe.
Weka mkeka hapo hapo chini, uchukue ngumi, ujifunike.
Eh. Eh. Eh.
Sio mbaya, ameweka na yenyewe pia ni nzuri.
Mm.
Kwa sababu kiukweli kabisa wewe mtu ulikuwa unalala kitandani, leo unaenda kulala chini jamaa, tena chini yeye chini kabisa.
Hatari. Mm.
Unalala kwenye simenti, ukiangalia mume umemwacha kule na afisa muda mwingine ubeba hadi watoto. Hakuonea hata huruma kwamba huyu kabeba watoto basi nimpe hata godoro tu.
Mm. Mm.
Lakini hakupi chochote.
Mm.
Vitu umechuma naye, ndio mwanamke anaamka usiku, anawasha udi, anaanza kuomba dua usiku, dua mbaya.
Mm.
Haendi hata kwa mganga. Baadaye unaanza kusema mfanyaje?
Mm.
Umerogwa. Kwa hiyo jamani, sio tabia nzuri jamani. Mkiachana sio mnanyang'anyana vitu.
Yaani Asnati, nina story moja hivi. Kuna dada mmoja alikuwa rafiki yangu karibu sana. Huyo dada kikweli yule mwanamume yani ndio kosa lake. Alikuwa bado hajafunga naye ndoa. Waliokotana okotana tu wakanaishi. Yule kijana alitoka kijijini tu akaja hapa Dar es Salaam. Kuja hapa hana kazi yote, akanakaa kwa mjomba wake. Yule mwanamke naye anakaa kwao. Ushaelewa? Kwa hiyo yule kijana pale, yule mwanamke alikuwa anaendaenda pale, yule mjomba wake akafanya nini? Akaambia tabia zako za kishenzi sisi hatuzitaki. Hatutaki kuleta mwanamke. Wakamfukuza. Baada ya kumfukuza yule binti sasa, ikabidi yule mzigo ubebe yupo kwao, kama unavyosema ile anakuja kwa kunyata.
Mm. Eh.
Mpaka wazazi pale wakagundua wewe humu ndani mwako unamuingiza mtu, hebu hatutaki bali hebu ondoka, mtoe mtu wako.
Mm.
Kabisa sasa alichokifanya yule binti naye akasusa, akachukua hela kwao, wakaenda kupanga chumba.
Mm. Mm.
Yaani bwana, hiyo ni story ya kweli.
Mm.
Akachukua mkeka kwao, akanalalia chini mkeka tu.
Mm.
Anakwambia yule kijana wakaanza biashara ya kuuza karanga.
Mm.
Mwanamke anakaanga karanga, mwanamume anaenda kuuza.
Natembeza eh.
Anatembeza.
Mm.
Mwenyezi Mungu akawajalia watu wakapata vitu vyote vya ndani. Bado hapo hawajaoana wala hawajafanya nini.
Mm. Wanaishi tu.
Wanaishi tu.
Mm.
Wameishi wale miaka miwili.
Mm.
Wakaanza wakanunua kiwanja.
Mm.
Yaani wakanunua mabati, yaani wakanunua matofali, yaani ndio wataka wajenge.
Mm.
Ndugu sasa mwanamume wakaanza. Mwanamke gani huyo? Sisi hatumtaki. Mwanamke huyo hatumtaki, kuna mwali kule nyumbani ulikotoka, bora ukamuoe yule nini. Haya.
Mm.
Yule bwana alichokifanya sasa ndio hiyo nasema kunyang'anyana mali.
Mm.
Bado wiki moja ndo ana yule bibi yupo nyumbani pale anafanya usafi, kumbe yule bwana kashaenda kule kwa nani, kule kwa ndugu zake, kashakubali kila kitu, ashapeleka posta.
Mm.
Bado wiki moja ndo aoe, anakuja wifi zake sema tukafanya usafi kwa nani?
Mm.
Kwa kaka, kwa sababu unajua chumba cha mwanamume, tukamsafishie safishie afikie bibi harusi.
Mm.
Wanafika pale anamkuta yule wifi wa kwanza yupo, ha? Wewe bado hujaondoka mpaka leo?
Mm.
Wapi? Bibi, sisi tunakuja kuoa.
Tumeenda kuoa. Kaka yetu kaenda kumchukua mtoto mbichi mwali wa ndani. Wewe miaka miwili upo tu hapa kuzaa uzae, unakula tu ugali wa kaka yetu.
Yeah. Eh.
Umeona?
Eh.
Yaani wakamsemanga. Kwa hiyo yaani hapa Jumapili mke anaingia.
Mm.
Akaambia haya namkaribisha.
Mm.
Kweli yule bibie bwana jioni aliporudi, bwana wewe nasikia huku unataka kuoa. Kanyamaza kimya yule mume kamsikiliza, alipomaliza akaambia, kwani umekongopea kweli? Mimi siwezi kukosa, siwezi nikakaa na wewe, nimekaa miaka miwili. Bwana wewe unakumbuka kwamba tumetoka wapi? Wakati huo yule kijana yule yani yule msichana yule kaka yake ndo alimfanyia mpango wa kazi.
Mm. Mm.
Akisema yule shemeji unakaa naye biashara ya karanga yote atamsaidia, ni bora nikuunganishie sehemu kazi.
Mm.
Akamuunganishia sehemu kazi kaka yake yule mwanamke.
Kaka yake yule mwanamke. Mm.
Lakini mwisho wa picha sasa yule sasa anaambia unanifukuza mimi kisa nini? Unaniambia sijazaa nizae haraka haraka, tulipangiana, uliniambia masuala ya kuzaa nikakataa.
Mm.
Alafu miaka miwili mbona sio mingi?
Au ilikuwaje?
Mm.
Alimwambia tena basi, akamwambia sawa mimi naondoka. Ndio nenda, akamwambia sawa mimi naondoka. Kama naondoka tulivyotafuta tugawane. Ugawane na nani? Yaani mimi nikugaie wewe. Kazini uko nenda wewe? Akaambia sawa, kazini uko nenda wewe. Kosa kakangu kutafutia kazi ungepata hiyo hela ya kununua hivyo vitu vyote.
Mm.
Huyo kakako angekitafutia kisiki kingekuletea wewe hela ndani bila kufanya kazi.
Mm.
Mwanamke yule akamwambia sawa, inshallah mimi naondoka. Mimi sikufichi yule binti tulikuwa tunakaa naye yani wiki nzima analia tu, dada yake anamsema hivyo, akili unazo kweli?
Mm. Mm. Wewe ulikimbia nyumbani hapa?
Wewe ulikimbia nyumbani tulikuwa tunakwambia, yani akawa anamsema sema wiki karibu wiki mbili yule kile kweli yule mkaka akaleta mke. Sisi wasimamia kucha kweli kwenye ndoa tukaenda kuona bi harusi.
Mm.
Unafikiri sasa walikaa ndani ya miezi mitatu tu, yule mwanamume kwanza kule kazi
Katimuliwa.
katimuliwa, maisha kwa magumu.
Mm.
Yule bibi aliyokuja pale ambia sijazoea kwetu na njaa.
Sasa uvumilivu si
Mwenyezi Mungu analipa.
Uvumilivu si huyo mwanamke akaondoka.
shida shida.
Mm.
Imeenda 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 hadi kile kiwanja akauza. Mwisho wake yule mama yake yule mwanamume anakuja kumtafuta yule msichana, anamwambia msamee nani, msamee mwenzio sasa hivi ana hali ngumu sio nini.
Mm.
Yule binti akamwambia aka mimi siwezi sina tena cha kumsamea wala sina makosa naye.
Basi
Mm.
Mimi mbona nishamaliza.
Mm.
Oh, yani kwa inawezekana yule mama wazo lake kama mnavyosema alikuwa anajua labda ule kamloga. Yaani alivyokuwa anamwambia
Eh. Mm. Mm.
anamuomba, anaona labda
Mm.
yaani anaona kama kuna jambo kamfanyia.
amemfanyia akamfungue.
Mm.
Yaani mwenzio sasa hivi ana hali ngumu kweli, kula kwake shida nini, akaambia hatapata tu huyo, bado Mungu hajamfungulia.
Mm.
Ni nini? Kunyang'anyana vitu.
Mm.
Najua kunyang'anyana vitu sio kuzuri. Mwenzio akisononeka lazima wewe unayumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnapoachana jamani, msinyang'anyane, usimnyang'anye mwenzio kila kitu.
Sasa kama yeye kulikuwa hakuna taja ya kumfukuza wala kumnyang'anya vitu. Yeye kama alitaka kuoa angeoa tu.
Mm.
Sasa angeoa tu.
Bwana baba mnaniambia nikaoe sana, lakini huyu mke wangu nampenda, namuoa, nitakuwa na wake wawili.
Sawa. Siwezi kumwacha.
Eh.
Kwa sababu kama kazi anafanya basi haina haja ya kumfukuza huyu, kumdhalilisha.
Eh.
Yeye angekaa naye huyu, angeoa, si majukumu yake, anajiweza.
Eh. Eh. Alafu unaenda unamnyang'anya sana. Yaani kitu kibaya chofanya ni kumnyang'anya vile vitu.
Yaani alimnyang'anya kila kitu.
Unamnyang'anya vitu, mwenzako anarudi kimaskini.
Mmekaanga karanga, mmefanyaje?
Anaanza kuishi maisha magumu. Alafu kaka naye huyo kaka naye ana moyo. Kamtafutia shemeji yake kazi, dada yake asiteseke.
Eh. Eh, wapo wengi. Hata mimi kama nakuwa na uwezo, labda mdogo wangu anakuwa na mwanaume wake hayuko vizuri, namtafutia nini?
Kwa sababu unaona dadangu ndo kashapenda, anateseka dadangu.
Sababu pale kuna wajomba zangu, ushaona eh? Kuna wajomba zangu wapo pale, dada yangu yupo. Eh.
Sasa ndo kuna watu wanafundisha watu roho mbaya. Sasa hebu niambie, kaka kama huyo mdogo wake anaolewa tena, unafikiri shemeji yake anamtafutia kazi?
Hamna.
Au amna.
Hamna.
Yaani hiyo ndio jibu kwamba kuna watu wanafundishwa roho mbaya,
Mm.
Roho mbaya.
hawezi kurudia tena, hata kama huyo atakuwa hana tabia kama za yule
Wa kwanza,
Mm.
aliondoka,
Mm.
lakini lazima utarudi nyuma.
lakini lazima utarudi nyuma, tayari unaweka uoga kwamba hapa nikijichanganya tu yatarudi yale yale kwa mdogo wangu. Kwa hiyo ngoja waishi maisha ambayo wanataka. Ni bora mdogo wake ampigie simu, kaka nina shida, amsaidie, lakini sio kumtafutia shemeji yake kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Sababu kubwa hasa ambayo inasababisha wanawake wanyang'anywe vitu Baada ya kuachana na ume zao au wapenzi wao ni mfumo dume.
Mm. Mm.
Yaani huu mfumo dume ndio unasababisha.
Ndio sababisha
Ukisoma vitabu vingi, ukisoma Barua Ndefu kama hii, ukisoma Vuta Nikuvute, ukija kusoma Mama Watoto Mama Ntilie, ukisoma vitabu vingi sana utakuta pale mwanamke ni chombo cha starehe. Umeona eh? Kwa hiyo jamii yetu inamchukulia mwanamke ni mtu duni. Sawa? Jamii yetu mawazo yao, fikra zao zinamfanya mwanamke ni chombo cha starehe. Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo kuna ule mfumo dume ule ambao kwamba vitu vyote ambavyo vinapatikana katika familia ni vya mwanaume. Umeshaona eh? Sababu kubwa inayosababisha watu kunyang'anyana vitu ni mfumo dume. Umeona eh? Kwamba mwanaume ndo kila kitu.
yaani yeye ndo kila kitu
Alafu mwanamke ni chombo cha starehe, kwamba anakuja tu unafanya naye mapenzi, unazaa naye na nini, ukiona nini hamueleweki, ondoka zako, unaleta mwingine.
cha starehe.
Umeshaona eh? Jambo ambalo si zuri. Umeshaona eh? Si zuri kwa sababu mwanamke si chombo cha starehe. Eh? Mimi napinga, mimi nimesoma sana vitabu, nimeona kila kitabu utakuta mwanamke chombo cha starehe, mwanamke chombo cha starehe. Mwanamke si chombo cha starehe. Mwanamke ni mpiganaji. Umeona eh? Mwanamke ni mtafutaji. Umeona eh? Mwanamke ni mlezi. Unapokuwa na mwanamke akishakuwa ana familia, mtu yoyote ambaye atakuwepo ndani katika ile nyumba, yule mwanamke anamlea. Awe mume, awe baba, kaka kaja kule ndani, watoto, umeshaona eh? Yaani watu wote ambao watakuwa katika ile nyumba, yule mwanamke wale watu anawalea. Umeshanielewa? Anawalea wote. Baba, watoto, kama kuna mgeni kaja mule sijui nani, wote anawalea.
Anawalea kweli.
Mwanamke ni mlezi, mwanamke mchapakazi. Kama hapo ulivyosema, alimchukua yule akawa analala chini, yule dada akawa anakaanga karanga. Umeona eh? Yule jamaa anaenda kufanyaje?
Kuuza.
Kwa jasho lao limetumika kwa pamoja. Wote wamevuja jasho. Umeona? Kilichomteteresha huyu bwana ni kwamba amedhulumu jasho la yule mwenzake. Umeona eh? Kilichomteteresha kadhulumu jasho la yule mwenzake. Umeona bwana? Unaweza ukawa unaondoka unaenda kazini ukaona sipo tu. Mkeo anakufulia, anamaliza, anakunyoshea, anamaliza, anakupigia brush viatu nini, uone unaanza kazini, unaenda. Unaona kama vile mwanamke anafanya kazi ndogo sana. Ukitaka kujua mwanamke shughuli yake kubwa kwenye nyumba asafiri.
Ubaki peke yako.
Ni kweli kabisa.
Mzee, neti itakuwa mtego ule. Yaani unakuja unanyanyua.
Utakuta unapenya tu. Yaani Asnati ushaisafiri alafu ukirudi ukakuta kitandani pale utadhania tipa limekuja kubinua mchanga.
Tipo kuja kubinua, unakuta alama ya mtu kwenye shuka, yani mtu ana yani ile alama ya kulala ile unakuta kabisa iko pale imekaa.
Yaani sio nakwambia yaani ile vumbi kama tipa limebinua.
Yani kiasi asubuhi anatoka kwenye neti, ya jioni anaingia kwenye neti. Unakuta mifuko ya viazi mingi mingi imeweka ndoo ndoo ndoo, sasa tafuta inakuwa inawekwa zile takataka.
Yaani ovyo ovyo.
Yaani wewe ukija shughuli yake ulali. Lazima ufanye usafi, pua una pa kuiweka.
Lazima upate mafua.
Lakini wamuulize kwa wewe uko unalalaje humu ndani? Maana hata wewe anakwambia nilikuwa nalala vizuri tu. Neti toka ulipotoka iko vile vile.
Shuka ile ile yabadilishwe.
Ibadilishwe tena na ukiondoka so usiache shuka nyeupe. Watafuta ya rangi ndio unamwachia. Ukisema uache nyeupe unakuta kabisa alama ya mkono, vidole.
Ai. Ukirudi kule tena haina haja, haitumiki tena, tuitupe tu.
Haitumiki, atakuwa uchukue uitupe tu, haifai.
Kafanya ile kitambaa deki basi.
Na hii kambwana ndio inafanya wanawake wengi sana wakiwa sasa hivi wameamka, wakiwa kwenye ndoa zao wanatafuta kitu chao ambacho mumewe hajui.
Kimya kimya.
Wanawake sasa hivi imefikia wanajenga mume hajui. Mwanamke kuna mwanamke tunamjua, namfahamu, Alikuwa siku moja tulienda wote Tandika.
Mm.
Ana duka la viatu kubwa tu.
Mm.
Lakini anakwambia mume wangu hajui.
Mm.
Alimwambia mume naenda kumtembelea dada yangu. Dada yake anakaa Tandika kule kule.
Mm. Mm.
Tumeenda kule tumekuwa tumepita kwa dada yake tumesalimia, ndo akaniambia twende dukani kwangu. Mwenyewe nilishangaa.
Mm. Wewe una duka?
Duka na ana wafanyakazi pale watatu.
Mm.
Sio kijiduka, ana duka.
Mm.
Na
Mume
Mm.
anakwambia ninajenga Msongola.
hajui.
Mm.
Mume hajui, wanaogopa kama hivyo
Ajui kunyang'anywa.
Kunyang'anywa.
kunyang'anywa, ndio kama hivyo ushafukuzwa. Haya, ushafukuzwa unaenda wapi?
Mm.
Ni kama sasa duka unaliendeshaje? Kwamba niendeshaje vipi?
Mm.
Mzigo ukiisha, mimi naambiwa mzigo umeisha.
Mm.
Hasa mtokaji.
Mm.
Yaani dada yake si yuko kule.
Dadake si yuko kule? Eh.
Sio mtokaji, ni mtu wa nyumbani tu, huwezi kuamini.
Mm. Mm.
Mtoto yuko nyumbani analea watoto nini?
Mm.
Pale nyumbani kwake anafuga kuku. Yaani yuko busy tu na biashara.
Mm.
Yuko bize na shughuli za kawaida.
Yaani yeye simu tu.
Yeye mambo yake kwenye simu.
Mm. Mm.
Ana bonge la duka, yaani kwamba kwa siku moja mtu anaweza kuingiza hata 200,000 300,000 kwa siku moja.
Mm. Mm.
Yupo nyumbani tu kakaa, hana shida, yaani mume haelewi kitu.
Mm.
Nikamwambia kwa sasa una mpango wa kumwambia mume wako? Akwambia sina. Mpaka nyumba yangu ikiisha.
Mm. Mm.
Ehe, maana ile ni nyumba yangu mimi.
Mm.
Nimenunua kiwanja kwa jina langu na nimejenga kwa nguvu zangu mimi mwenyewe.
Mm.
Hajui chochote.
Mm.
Nikasema sasa hii ndo nafanya wanawake wanakuwa sasa hivi na wenyewe wanajiongeza.
Wanakaa kimachale machale.
Wanawake kibachale machale sasa hivi wanawake wanaishi mguu ndani mguu nje. Yaani sasa hivi hakuna kuaminiana.
Eh.
Kusema eti unamwamini asilimia sijui 100 hii haipo sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi watu wanakaa tu asilimia 75.
Mm.
Yaani unajua ukiumba kidogo tukiondoka pale uondoke na kitu.
25 wanamwachia Mungu. Uondoki na kitu.
Mm.
Kwa sababu mwisho watu ndio kama hivyo unaondoka unadhalilika.
Mm.
Anakwambia ondoka, wekea vinguo kwenye begi uende kwa mama ukaanze maisha.
Mm.
Na sasa inakuwaje?
Na ushakuwa mtu mzima kurudi tena kwa mama, yani mama
Na kwenye na mzee mtu mzima.
Na mama yako mwenyewe alikuwa kutegemea wewe.
Mm.
Ukiwa huko apigie simu, mwanangu huku sukari hamna, utume chochote.
Eh.
Leo kamkalie pale. Huna kazi, huna kibarua.
Hatari. Mm.
Unaanzaje?
We.
Ndio hayo tulikuwa tunaongea jana, ndio mwisho wako unaanza kutafuta nguo za nusu uchi, unaendelea na maisha.
Mm. Unarambaza.
Sasa kumbe tayari sasa ushawaza, unaona sasa hapa mbona mimi kama nishafeli.
Eh.
Ndio unafanya kazi ya kulia tuna mito ndani. Sasa wanawake wanajiongeza.
Mm.
Unamwacha mwanamke kesho muda wao yuko status. Anaposti vitu vyake anavitaka.
Sasa mwanamke kama huyo mwenye duka huyo ukimwacha ukimnyang'anya vitu anakuwa hana time.
Hana muda.
Hana shida kabisa.
Eh, anachukua.
Anakwambia poa, haina shida, anaendelea na mambo yake.
Eh. Eh. Eh.
Kesho anaposti kitu ambacho wewe mwenyewe unashtuka. Yaani wewe mwenyewe unaanza kumwambia mke wangu bwana rudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaona huyu mwanamke ni kiboko. Sasa usipojiongeza ndio mwisho wake unafanyaje?
Mm. Mm.
Unadhalilika kweli. Kwa hiyo lazima na wanawake na sisi tujiongeze, tusijiachie. Mchezo wa kujiachia kwa watu sasa hivi tupunguze, kwa sababu saa ni mume wako kakuoa.
Mm.
Lakini ndio hivyo, hujui mwanaume na